Kwa mwanaharakati.
Mtu asiye mwanaharakati pekee, asiye mwanaharakati ni marehemu, mtu aliyekufa au taila. Mungu mwenyewe ni mwanaharakati. Biblia yote hii unayoiona, yote hii, yote ni harakati za Mungu kufunua wanadamu wanatakiwa waweje.
Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sauti ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga mawe bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu.
Harakati, kuwa mwanaharakati ni kubadilisha uelekeo, desturi, tamaduni ambazo jamii fulani ilikuwa inaishi na kuipelekea kwenye jamii fulani
Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu unasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi sio mwanaharakati. Napigania lakini siku ya kusali ni Jumamosi. Sio Jumapili.
Katika maelezo haya mafupi sana ya Anthony Lusekelo pana vitu kama viwili vitatu vinne hivi vya haraka haraka ambavyo vinatakiwa vinyumbulishwe ama vifafanuliwe, vijulikane vizuri, na nitakwambia kwa nini iwe mimi ndo nafanya hiyo kazi hasa ya kufafanua vitu kama hivi. Kabla hapo nikujulishe kwamba kazungumza kwamba yeye sio mwanaharakati. Hilo inatakiwa lifafanuliwe kidogo. Lakini jambo la pili ameonyesha kwamba siku ya kusali sio Jumapili bali ni Jumamosi. Nahitaji ufafanuzi kidogo. Lakini jambo la tatu ni anaongea kama ni kuhubiri, lakini ukiangalia kwa mbali kunaweza kuwa ni message inamwendea mtu fulani na waendea watu wa aina fulani ili waonekane ni wabaya, ili hatua mbaya zozote zinazochukuliwa dhidi yao zichukuliwe kana kwamba ni wahalifu wasiostahili kuwemo duniani ama katika jamii iliyo huru ama iliyo salama. Nianze na hilo la kijembe kwa mbali hivi lililo ndani ya neno mimi sio mwanaharakati. Sasa sisi wengine utakapoongea mimi sio mwanaharakati kwa namna isiyo ya kufafanua, sisi tutaufafanua huo wanaharakati wenyewe na kukusomea andiko moja inasema katika Mathayo 10 mstari wa 27, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Kwa maneno kama haya yenye ujanja ujanja mwingi, yenye hila kubwa, lazima tuyatangaze juu ya nyumba, kila mmoja aweze kujua lina maana gani. Lakini mbili ni Mbarikiwa, wewe kwa nini unashughulikia sana makosa fulani yanayofanyika kwa mtu fulani kwa wahubiri ama mtu yoyote itakapoonekana kuna kosa kakafanya? Kwanza nikujulishe kwamba mimi ninachojua kuhubiri, yani kuwa mhubiri ni kusema makosa tu popote utakapoyaona, popote utakapoyaona makosa, utakapoyasikia popote, ndo kuwa mhubiri, ndo kazi ya mhubiri. Nisome Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Usiache, paza sauti kama tarumbeta, sauti yako iwazidi wote. Hiyo ndo Biblia ninayoisoma mimi, lakini pia Yesu anasema ni makosa ya watu, akina Paulo anasema ni makosa ya watu, na vingine utaviona huko mbele. Lakini jambo lingine ni kwamba tulipewa agizo la kuweka sawa mambo yasiyo sawa. Sio Mbarikiwa tu, ni wote, ila tu kuweka sawa au kukosoa au kuongea ubaya wa mtu anayekosea ni hatari, ni kifo. Kwa hiyo hiyo tunajikuta ni wale ambao kwa Kinyakyusa tusema kanjagirire, yani yamenikuta tu, kwa sababu mimi naona uhubiri ndio huu, inatakiwa umwambie mtu mbaya au anayekosea kwamba hili litaleta madhara kwako na kwa watu wengine. Hiyo iko, nisome kidogo katika Isaya 40 inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wangu.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wangu. Sio Mbarikiwa peke yake watulize watu mioyo. Wote nyie mnaotaka kuwa wacha Mungu, kazi yenu ni kutuliza mioyo iliyolaluliwa. Yaani kama kuna mtu kadanganya, kapoteza watu, kawapeleka watu wrong direction, sehemu ambayo wataumia, mhubiri, kazi yako ni kuambia wale watu huko mtaumia, hilo sio sawa, aliyosema huyu sio sawa. Ndio maana mara kadhaa naambia uhubiri ni kifo, kwa sababu wakati wote asilimia kubwa wanadamu ukimwambia hili ulikosea, hili sio zuri, utakuta mwanasiasa anasema unachanganya dini na siasa. So, hubiri Injili, usiseme watu hiyo Injili. Utasema mbwa, utasema panya, utaisema miti. Mwanasiasa ukigusa mtawala, ukigusa uovu na ubaya wake, unachanganya dini na siasa, tutakushughulikia. Mhubiri ukigusa ubaya wake, unahubiri watumishi wenzio, hata ya kupate mabaya. Muumini au mtu yoyote ukisema ubaya wake, unadhalilisha watu, unaongea makosa yao. Kwenda zenu. Mimi nitaongea kosa la mtu wa aina yoyote kwa lugha ambayo muhusika na watu wengine watalijua kwamba ni kosa. Sasa watulizeni watu mioyo. Kama maneno kama haya ya kina Anthony Lusekelo yanafanya watu wana akili zinakuwa zimeharibika. Mtu anafika mara anaanza kuchukulia vitu hovyo na kufanya maamuzi mengi ya ajabu ajabu. Lazima tuwepo tunaoweza kuwatuliza watu mioyo, kuambia hawa ni watu ambao wana malengo fulani yenye hatari na madhara makubwa kwao na kwa watu wengine, lakini njia bado ipo imenyoka. Na ndio maana hapa anasema itengenezeni njia ya Bwana jangwani, mahali panapodhaniwa mtu yoyote kuwa mwema ni kifo, ni hatari. Basi wako watu walitabiriwa watakuwa hodari, nao watafundisha wengi, ingawa wapo watakaouawa kwa upanga, wako watakaotekwa nyara siku nyingi, wako watakaofungwa magerezani, wako watakaouawa magerezani, lakini ilitabiriwa lazima tutakuwepo, watakuwepo watakayonyosha mapito ya Bwana jangwani, mahali panapodhaniwa haiwezekani tena mtu mwema kuishi au kuwa salama. Tutatangaza wema wa wema na ubaya wa wabaya bila kujalisha hatari hiyo. 40 mstari wa 3 anasema, sikilizeni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Twende Yeremia kidogo. Kwa hiyo kila palipoparuzwa patasawazishwa, kila bonde itainuliwa, kila kilima kitashushwa. Kwa hiyo kuna watu ambao duniani tumo kudili na mistakes, makosa yanayofanywa na watu. Hayo ndo mapepo, hayo ndo majini. Hayo sisi tunayakabili physically. Ndio mtawala utabaki ukiambiwa kosa lako unachanganya dini na siasa. Mhubiri ukiambiwa kosa lako, ukisema kosa unahubiri wahubiri wenzio, huna wa kuhubiri, hubiri Injili. Muumini, mtu ambaye sio mhubiri, akiambiwa makosa yake unadhalilisha watu, unasema wazi dhambi za watu na makosa ya watu mitandaoni au hadharani. Kwenda zenu, wakunitisha wala kuniumbisha sio mimi. Bado sijachambua mambo ya Anthony Lusekelo, lakini niko na kuweka vizuri kwa nini nifanye hii kazi ya hatari. Imeshapoteza mtoto wangu, imeshanitia gerezani na tayari mpaka sasa uhakika wa kuwa hai na kuwa salama haupo. Mimi na wafuasi wengi wanao nifuata. Nilikuwa nasikia leo mtoto wangu anasema akaunti yake ya Telegram imedukuliwa. Bila shaka wanafuata kwa sababu wanajua ni yuko karibu na mimi, wanafuata tunachatigi nini. Kama ni kwa habari ya kutafuta makosa, hakuna kitu tunachat utalikuta kosa. Hakuna, kwa sababu sinaga mpango wowote wa kulipa kisasi, wa kuua mtu, wa kuibia mtu, wa kudhuru mtu. Yaani hilo hata ungeniambia tu, hebu naomba simu yako nikague anytime. Madam utaniambia nikague hapa na mimi nipo, nitakupa anytime. Na chochote unachotaka kukiona popote nitakuonyesha. Lakini hayo mengine hayo ni kujisumbua tu. Lakini kama mtafanya lolote sawa tu. Hey, mwe. Ila Kuandama watu wema kana kwamba ndio watu mnaamini mtawaondoa kabisa. Mimi nawahakikishia kwa mujibu wa Biblia, wema hawataondoka kabisa. Mtaua kadhaa, mtatesa kadhaa, lakini watu wema hawataondoka kabisa. Na utafika wakati utakuwa ukomo wa mateso yao, kibao kitageuka. Kwa hiyo katika kitu ambacho nashauri hii task force, hiki kikundi maalum cha kuattack watu wanaopinga ubaya, mimi niwaambie mna mkosi mkubwa sana. Hata kama mtaongezewa posho, hata kama mtaongezewa vyeo, una mkosi mkubwa sana kudiri kwamba utanyamazisha sauti ya haki au watu wema duniani. Haya, nisome Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo kuwa juu ya taifa, juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa nije kwenye neno sio mwanaharakati. Masuala ya Anthony Lusekelo, mimi sio mwanaharakati. Hapa ndipo ambapo wanaojiona wamesoma au wasomi ndipo wanapoitaga kuto kusoma ni kutokuwa na akili. Yaani kwenye maeneo kama haya ndio wale wanaojiita wamesoma ndipo wanapojuaga kuto kusoma ni kutokuwa na akili. Sijui huyu ndugu ila kama hajasoma ni la saba kama mimi, anahalalisha watu kujua, wanaojiita wamesoma wanahalalisha kujua kwamba ambao hawajasoma hawana akili. Unisikilize mtu wa Mungu, neno mwanaharakati, harakati maana yake ni hii: ni kutafuta namna ya jamii fulani ifanye mambo sawa na ulivyokuwa unaona wewe. Jamii fulani ya watu iyatazame mambo kama ulivyokuwa unaona wewe, iyachukulie mambo kama ulivyokuwa unaona wewe, iyafanye mambo kama ulivyokuwa unaona wewe, kama unavyoona wewe, iyachukulie mambo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kwamba una kanisa ambalo lina mlengo fulani tofauti na watu wengine, hujaamua kusali kwenye kanisa la watu wengine kwa sababu kwa vyote vile yalikuweko mambo ambayo unaona sio sawa, kwa sababu kuanzisha kanisa katikati ya makanisa kama halina kitu cha tofauti ni fujo, ni wenda wazimu, ni upumbavu. Mpaka unaanzisha kanisa fulani, maanake kuna tu vitu unahisi hatuko sawa. Kwa wewe unataka tuwe sawa, na unakusanya watu wachukulie yale mambo vile unavyochukulia. Harakati, kuwa mwanaharakati ni kubadilisha uelekeo, desturi, tamaduni ambazo jamii fulani ilikuwa inaishi na kuipelekea kwenye jamii fulani uelewa, maamuzi. Mtu asiye mwanaharakati pekee, asiye mwanaharakati ni marehemu, mtu aliyekufa au taila. Mungu mwenyewe ni mwanaharakati. Biblia yote hii unayoiona, yote hii, yote ni harakati za Mungu kufunua wanadamu wanatakiwa waweje, wanatakiwa waweje, wanadamu wanatakiwa waweje. Ni harakati. Harakati ni mbio za kutaka kubadilisha kawaida fulani ya mtu asiyefanya kazi, mvivu, mwenye tabia fulani chafu, kumletea mtazamo mwingine chanya au hasi, inategemea harakati zako nalenga nini. Mwizi ni mwanaharakati, malaya ni mwanaharakati, mfanyabiashara ni mwanaharakati, mwanafunzi ni mwanaharakati. Ila kwenye ni mwanaharakati wa jambo gani? Kwenye eneo la elimu anaikomalia mpaka anakuwa na cheti, anakuwa na uelewa fulani wa kitu fulani. Hii ndio inayopelekaga wale wanaojiita wamesoma, na kama braza huyu Ndo la saba kama Mbarikiwa, ndo inayopelekea wadharau sana, kwa sababu maneno ukilikuta tu mitaani, ukilikuta inatumika kwa propaganda ili kutesa watu wema, na wewe umechukua, mimi sio mwanaharakati. Hey, bwana we, kwani umekuwa mchungaji? Kwani umekuwa na watu wanakusikiliza, wanakufuata, kuwatengeneza na mara kadhaa kuwakosoa? Pengine kuna mahali utakuta unasema Kristo hawajui kitu, kina Gwajima hawajui kitu. Manake wewe unajua na unatengeneza jamii ya watu hao ili wajue kama wewe unawatoa kwenye ujinga fulani. Hizo ndo harakati. Some katika Matendo ya Mitume 17 hapa, 17 hapa, 17 hapa, 16 mstari wa 21. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Wanatangaza habari za desturi ambazo kwetu si halali kuzipokea wala kuzifuata, au akina Paulo na Sila. Kwa hiyo kuwa mhubiri ni kutangaza desturi ambazo si mazoea, mpaka ile desturi kawaida inabadilika, lazima ziweko harakati za hapa na. Kwa lugha nyingine, kuwa mwanaharakati ni mtu mwenye uwezo wa kulikomalia jambo mpaka linakuwa. Yaani sio tu mkiokota lugha huko mitaani natumika kwa propaganda kuua, kutesa watu, basi haraka sana na wewe unaikomalia, unaifuata kwa nyuma. Hey. Sasa unasikia mwanaharakati wa haki za binadamu, mwanaharakati wa wengine ni ulaji tu, lakini wengine kabisa namuona ni mkomaliaji wa haki inayokiukwa mpaka inafika mara na uawa yeye au mambo yanabadilika. Hakuna mtu ambaye si taira hajakuwa marehemu ambaye sio mwanaharakati. Hata kichaa tu, kichaa. Ndio maana nimesema taira, kichaa tu, sehemu kubwa ni mwanaharakati, ni mwanaharakati. Sababu utakuta tu kuna jambo anataka lifanikiwe, kuna makopo anayakusanya mpaka na anaona idadi ile imekuwa. Lakini kwa kichaa taira unaweza usiwaweke huko, kwa sababu anytime lile jambo anaweza kaachana nalo, kwa sababu haelewi hiki kitu anakifanya kwa nguvu hivi kitokee nini, kwa faida ya nani na au kwa hasara gani. Kwa ndo level ukisema sio mwanaharakati, inawezekana ni kichaa, ni taira au ni marehemu, lakini shetani ni mwanaharakati. Watu wa mashetani wanaofanya mambo mpaka linafanikiwa. Mwanasiasa ni mwanaharakati, anapigana mpaka anapata kile cheo, ni harakati zile. No. Yaani katika kitu ambacho anasema hii inawafanya wanaosema wamesoma wamuone ambaye hajasoma ana akili, kumbe akili tunazaliwa nazo, na unaweza ukatumia akili pasipo kusoma kwa namna ambayo aliyesoma hawezi kufika hata robo, hata nusu. Sababu kusoma ni kujua walio na akili walifanya nini, sio kuwa na akili. Na zaidi ya yote, kwa kadri unavyosoma sana ndivyo unavyotokwa sana na akili. Unatokwa na utu, unatokwa na akili. Jambo lingine hapo nimezungumzia siku ya kusali. Nimezungumzia siku ya kusali. Kwamba siku ya kusali sio Jumamosi, sio Jumapili, ni Jumamosi. Na kwamba lingine kwamba mimi si nafanya hii nisipigwe mawe. Hapa ndipo kusomea Matendo ya Mitume, akina Paulo wanapigwa mawe. Kweli walikuwa wenye dhambi kuliko hawa akina Lusekero type. We, Yesu alipigwa, Stefano alipigwa mawe. Yesu akaandika ikiwa ameufanyia mti mbichi vitakuwaje kwa mikavu? Akaandika mtateswa, mtafungwa kwa ajili ya jina langu, wote mtakao nifuata. Huyu mwingine kainuka anasema anatumia Biblia, anasema ndo anayeijua Biblia, haamini kupigwa mawe kwa sababu ya msimamo. Wewe hutaki kusali Jumamosi, Jumapili unataka Jumamosi? Sali tu kama ungekuwa mtu kamili. Fanya kile, kwa sababu mtu lazima uwe ni mtu uishi duniani. Kama hauharibu mambo, uwe ni mtu unayetengeneza mambo.
Kwa mtu mmoja dunia iliharibika, kwa mtu mmoja dunia inaweza ikatengenezeka. Kwa hiyo hapo upo kupuna tu watu hapo, kuchuma tu sadaka hapo. Mimi siwezi kuwapinga kusema kwa jina la Baba na Mungu Baba. Nasema tu isipigwe mawe. Ila siku ya kusali naijua ni Jumamosi. Nasali Jumapili kwa sababu ni siku tu ya ili nisipigwe mawe. Ndio wahubiri ambao bila shaka na dunia inawahitaji. Mtakuwa salama sana humu duniani. Mtaula. Tubasha basha utu. Tuwaikuru mtatupiga. Wanaoitwa watawala kuja kwenye ofisi zenu na kusema na kukubali sana, watawakubali sana. Nyie kuitwa kwenye function fulani za maana za maana fulani na kupata, mtaitwa sana, mmekwisha kupata thawabu yenu. Mimi ni mwenzao na Daudi asemaye, wakuchao na wanione na wafurahi. Mimi watafurahi wanaopenda haki, wanaopenda wema. Uwe mtawala, uwe mwanasiasa, uwe mfanyabiashara, uwe mhubiri, ukipenda haki utanikubali, utanielewa. Ila ukiwa muhuni, mutachangiana, mutatukana kwa namna yoyote. Nitakuwa kisu, nitakuwa mkuki wa moto kwenu, nitasababisha msiwe na raha katika udanganyifu na upotovu wote mnaofanya. Lakini pia kama vile ambavyo na nyie mmeamua kwamba na wewe tutakufanya usiwe na raha, utaabike, uteseke mpaka utakapoondoka. Na kwa mujibu wa Biblia ni kama mtasherehekea sana siku atakaponikuta mabaya ya mwisho kabisa nimeondoka, lakini mtashangaa ile mbegu na ile roho hamtaiondoa kabisa nchini au duniani. Mtashangaa sana, mtashangaa sana. Mtaanza, hapana, hawa hawana utisho kama Mbarikiwa, hawana utisho kama we, si inakuwa hiyo ni mbegu. Na wakati mwingine inakuwa sana ukiipogolea. Kwa hiyo sauti yake haitazimwa kwa mujibu wa Biblia, haitazimwa. Sasa nigusie kidogo hilo. Siku ya kuabudu ni Jumamosi. Kuabudu akina nani? Nyie, wewe. Mimi nikusomee Biblia, nikusomee siku ya kuabudu. Hii hata hao wa Sabato ambao inawezekana umewapa kichwa, nikiwasomeaga hapa huwa wanajua kweli Mbarikiwa, kwa sababu pia mimi naishi hivyo. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kila siku. Mimi nasali kila siku, kila baada ya kazi mimi huwa nasali. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumapili, Jumamosi tunakuwa na muda mpana zaidi, kwa sababu ni muda ambao taratibu za binadamu kwa namna kadha wa kadha zinawafanya wengi wao wasiende makazini. Ndio maana tunakuwa na muda mpana zaidi. Hili ndio jibu, nenda uendako. Tangu Agano Jipya limekuja, Yesu alibomoa, alifumua. Ni kweli aliingia walipokutana siku ya Sabato, lakini alifumua utaratibu wa kupumzika siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakakata masuke siku ya Sabato, akamtwisha mtu godoro siku ya Sabato, na kwa ajili hiyo walimuua wa Sabato. Walimuua Yesu kwa sababu ya siku. Na wasihangaike kwamba siku kabisa kusali ni kila siku, kazi ni kila siku. Katika Wathesalonike hapa, Kolosai hapa, malizia hapo. Malizia hapo. Wakolosai 2 mstari wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mwenye kuelewa umeelewa. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Mungu mwenye haki, mhukumu wa mwisho, yu karibu kuja kutoa haki kwa kila mtu sawa na ulilofanya. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
Ndio, ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua.
Ah,
Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Mm-hmm. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mm-hmm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
He, Petro yani alikuwa shetani,
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, kikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Ehe.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya.
Ndiyo. Eh.
Akamkemea Yesu, Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Ah ah. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi, si jambo rahisi kabisa.
Eh. Eh. Inasikitisha.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana eh.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mi nifikiri unaacha kuongea hata kama unatembea
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ya?
eh.
Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.